Karibu channel yako ya Msafi Media. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha itatokea alama ya kengele uibonyeze. Asante. E bwana, msimu huu wa masikukuu basi kumezidi kuwa na mambo mengi ambayo yanatendi mtandaoni, na pia mimi Msafi Media sikuachi nyuma kabisa, nazidi kusogea kabisa kabisa maudaku yote ambayo yanazidi kutendi mtandaoni. Kwa hiyo kama ni mgeni, pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii ambalo lina maandishi mekundu. E bwana, katika story ambayo sasa hivi za make line ni kuhusiana na ile timu nzima WCB Wasafi. Nazungumzia Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, yani ile timu nzima yote ya WCB. Bwana, tunafahamu kwamba sasa hivi katika goma ambayo sasa hivi linasumbua mtandaoni ni goma la Harmonize, ile goma la kushoto kulia, ndio goma ambalo sasa hivi linasumbua mtandaoni kinoma noma. Bwana, basi pia katika goma lingine ambalo sasa hivi linasumbua pia ni ngoma la Diamond Platnumz lela Baba Lao, pia ni goma ambalo sasa hivi nalo linasumbua mtandaoni. Na pia katika hizo goma basi wamekuwa wakirushiana vijembe sana. Ni kwa mfano ili goma la Harmonize ile ambayo kwa sasa hivi la trend mtandaoni la kushoto kulia, basi pia amemtaja Diamond Platnumz, sema yeye amemtaja, yani ametoa makavu kabisa kusema kwamba alionileta mjini ni Diamond Platnumz. Pia vijembe majungu basi vyote tupa chini, mziki utawale. Na pia katika ile goma la Diamond Platnumz le la Baba Lao, kwamba pia Diamond yeye alisema kwamba hata wakiungana hawataweza, hata wakiungana majungu kutukana. Yani kwamba alimaanisha kwamba kwa upande wa Diamond alimaanisha kwamba hata Harmonize na Alikiba wakiungana basi hawataweza kumpindua Simba. Ndio maana akasema hata wakiungana majungu kututukana, lakini ndicho ambacho alikimaanisha Diamond. Basi kwa sababu kama tunavyoona timu mbili kati ya timu Diamond Platnumz na timu Konde Boy basi wamekuwa wakishindana sasa hivi na kutupiana vijembe sasa hivi, na pia Harmonize sasa hivi mpunga nao, na pia ndio maana anakuwa na dharau. Lakini pia tufahamu kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye alimtoa Harmonize kipindi hicho na kumfikisha mpaka sasa hivi alipo. Na pia Harmonize aliondoka kwa wema, lakini pia WCB pale Wasafi ilikuwa inaonyesha kwamba hawakukubaliana na Harmonize kuondoka pale WCB Wasafi, ndio kwa hiyo ndio maana kumekuwa kuna upinzani sasa hivi. Na pia kitu kingine ambacho kinasumbua sasa hivi mtandaoni ni kwamba Harmonize na Rayvanny wamekuwa wakishindana kimuziki sasa hivi, kwamba nani anataka nani atakuwa juu ya mwenzake. Lakini pia Rayvanny, pia tunafahamu Rayvanny kwamba ni mtu mbaya, anapoachia dude lake basi huaga linasumbuaga. Na pia tumeona kwamba Harmonize naye pia ni mnyama mkubwa sana, naye akiacha dude lake pia nalo huaga linasumbua. Pia tulijua tufikiria kwamba labda Harmonize angetoka kipindi kile ametoka WCB kwamba angekuwa kama vile Rich Mavoko, sababu tunakumbuka kwamba Rich Mavoko alipotoka WCB pale Wasafi, basi katika muziki ambao alitoa basi hakuna muziki ambao ulivuma kama alivyokuwa WCB, na mpaka sasa hivi tunaona kwamba Rich Mavoko havumi tena sasa hivi, asikiki vile kabisa. Kwa hiyo pia mashabiki walidhani kwamba Harmonize alivyotoka WCB Wasafi kwamba asingevuma tena, angekuwa kama Rich Mavoko, lakini kwamba tumeona kwamba tofauti kwamba Harmonize ametoka WCB na pia amezidi kuwa na mpunga na pia amezidi kuwa kutoa madude makubwa, na mpaka sasa hivi anasumbua kwa goma lake la kushoto kulia ambalo ile goma mpaka sasa limeshika tendi, limeshikilia nafasi ya kwanza ile goma, na latamba Tanzania na Kenya, na ni goma ambalo sasa hivi linasumbua, amefunika watu wengi sana Harmonize. Na pia Diamond pia naye ana magoma yake, lakini pia Harmonize ndio ameshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi kuna upinzani mkubwa kati ya Diamond Platnumz, Rayvanny na Konde Boy. Yaani by WCB wanahitaji wanajaribu kutaka kumfunika Harmonize, lakini inashindikana. Harmonize naye yuko juu, ameshikilia kisiki. Kwa basi katika msimu huu wa sikukuu wa masikukuu basi pia tumeona kwamba magoma yanazidi kuwa ni mengi na ni makali, yanazidi kusumbua mtandao. Na pia Diamond Platnumz Simba amesema kwamba msimu huu wa mwezi huu wa 12 kwamba lazima aachie madudes makubwa ambayo atazidi ambayo itafunika mambo mengi sana hapa mtandaoni. Kwa pia nikumbushe wewe msikilizaji wangu wa Msafi Media Kubonyeza neno subscribe ambayo liko chini ya video yako ambayo ina maandishi mekundu ili uzidi kupata maupdate ya video ambayo itakuwa ya kitendi mitandaoni kupitia channel yako ya Msafi Media.